Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi bwana akaweza kuposti hapa. Hii ni taarifa kuhusiana na Kevin Sowax wa Hamisa Mobetto. Mange Kimambi aliweza kuandika kwamba Kevin Sowax achafua hali ya hewa. Anasema habari kamili ipo kwenye app. Sasa huyu akaja akasema kwamba nimetoka kwenye app dada, hujaposti. Kwa sasa kwamba ndo shida ya kudeti na wanaume wengi, hali ya hewa ikichafuka tu na jina lako lazima liwepo. Kwa sasa kwamba hapo ulipo hata si ajabu hujaolewa. Halafu namsema mwenzako Hamisa Mobetto. Hamisa ni star, wanaume wake wanajulikana. Je, wewe huko mafichoni kwendra? Ama kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake? Kwa sasa kwamba lo, hayo matusi yote ulionitukana mwenyewe kuna la haya bwana. Huyu akasema kwamba yani, kwa matusi ulionitukana inaonyesha kabisa wewe ndio una wanaume kibao huko mafichoni ulipo. Anasema kwamba mkomeni Hamisa Mobetto, wanaume wake wote wanajulikana, wewe ndo huko huko mafichoni. Kwa sasa kwamba wewe dada, mbona mdomo wako mchafu hivyo? Kweli mdomo huo unakulaga ubwabwa kweli au ni kweli ana vitu vitamu vitamu? Kwa sababu kwamba wewe mdangaji kuliko hata msimu wa mbwa na sura nzuri umetoa wapi? Uso ka haya bwana. Akasema kwamba hakuna mtu anaitwa Grace aliwahi kuwa na akili timamu. Mtu anakomwe kama korodani, unatukana nani? Huoni aibu? Yaani mzidi hata shetani ubaya. Kwa sababu kwamba jione sura yako jeusi kama ngozi ya goti, tena kaa mbali na mimi, kichwa kipana kama mfuniko wa ndoo za Korie. Anasema kwamba mjinga mmoja hapo umeanza kutukanana. Kwa sababu kwamba mwenyewe sura yako kama eti upo kama uvungu wa korodani. Kwa sababu kwamba malaya tu wewe unajiuza, umekosa soko leo, una hasira kweli kweli, ndio maana mfupi kama kwa sababu kwamba hauna jipya unarudia rudia tulivyoandika, tafuta kitu kipya wewe, uko na mdomo alafu hauna nyenzo. Kwa sababu kwamba jifunze kwanza kuandika. Kwa sababu kwamba wewe anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba chizi karogwa tena. Anasema kwamba weka kwanza picha yako niweze kuiona vizuri alafu ndo tubishane. Anasema kwamba usije kuwa umechukua akasema kwamba matatizo ya kushare do hapa kweli watu wametukana kweli kweli. Tulivyo na hofu ya Mungu wala haibu hatuna, tupo kujitukana matusi ya viungo vyetu wenyewe bila kujua wala kujali. Tunahusisha wazazi na viungo vilivyotumika kutuleta duniani. This is sad kwa kweli. Of course watu wanajitukana matusi ya ajabu kweli. Kwa sababu kwamba ikiwa na hofu ya Mungu wewe natosha, utaenda mbinguni. Yakasema kwamba small minded. Kwa sababu kwamba kichefuchefu mwenye haya bwana, eti mwenye akili yako kubwa imekufikisha wapi? Wewe kunywa ARV zako bwana. Kwa sababu kwamba ndo nimetoka kuangalia hapa, huyu Hamisa atengwe jamani. Kwa sababu kwamba umeona Kwa sababu kwamba kafanyaje jamani, naombeni mniambie. Kwa sababu kwamba sisi tuliolipia subscription imekuwaje? Kwa sababu kwamba ile inakatwa tu na hakuna lolote. Kwa sababu kwamba Shemu kafungua dimba udakuni. Kwa sababu kwamba du, hii itakuwa ni balaa zito. Kwa sababu kwamba amejisaidia hapa na mabibo inauma sana. Kwa sababu kwamba kayatimba in Whozu's best. Kwa sababu kwamba kama unamkubali Kimambi weka like hapa. Tunapenda umbea kuliko maisha yetu mazuri. Tunapenda umbea kuliko maisha mazuri. Haya, huyo Kevin kafanyaje tena? Na huko nyumbani kwa Pididi. Maana leo sina 3,000 ya kulipia app, ila kesho nitalipia. Kwa sababu kwamba tunapenda umbea kuliko maisha mazuri. Da, ila watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba watu wa iPhone tunafanyaje? Dada Mange jamani, piga kote kote. Tutakulipa basi. Fungua app ya mambo ya siasa.
Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange una habari kama akasema kwamba ina maana mpaka Hamisa Mobetto ndo alikuwa anapokea kichapo vile, kwamba ina maana mpaka Hamisa Mobetto ndo alikuwa anapokea kichapo vile. Sasa kwamba isee, ila huyu jamaa sio kwa moto ule. Kwa sasa kwamba mwenye chochote anaweza kunisaidia kwa namba ambazo ziko kwenye posti yangu. Okay. Kwa sasa kwamba alitumwa kwa Aziz Ki kwa ajili ya kazi maalum. Akasema kwamba mbona hamna ofisi ya mwezi mmoja dada hapo wewe. Kwa sasa kwamba dada tumelipa subscription tuwekea. Okay. Kwa sasa kwamba dada huo unaposti kule, huo unaposti kule ndio unakuja huko. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi mbona kwenye subscription hujaweka? Okay. Kwa sasa kwamba ndugu zangu najua kwamba wengi mnanielewa vibaya kuhusu afya ya mamangu. Naomba anayeweza kuja kumuona mama nitashukuru sana. Kwa sasa kwamba huyo mpopo kazi yake huku China kila wakati anachafua hali ya hewa tu. Au akasema kwamba wanawake warembo wanaopenda. Akasema pia kwamba ndio tulichozoea umbea tu, lazima tugharamikie hayo ya Ikulu waachie wenyewe. Au akaja akasema kwamba please, ulituahidi utarahisisha sisi wa Kenya kulipia app Mange Kimambi jamani. Akasema pia kwamba sio Mtanzania wa nini sasa jamani, Mange Kimambi unahangaika naye. Sio Mtanzania lakini ndio hivyo ameshawahi kuwa na Mtanzania. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila huyu mkaka ni mzuri. Dada Mange, kwani connection ya P Diddy ndio imeshindikana kabisa jamani kutoka, wakati amechafua hali ya hewa zaidi ya 1000 na umekaa kimya tu. Watu wanataka connection ya P Diddy. Haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.